Hii kushukuru mgeni wetu wa media ambaye ametutembelea leo, kwamba pia wewe venye umekasirika hivyo, watu wakae kwa TV wakuona venye unaenda kanisani umekasirika, wakasema huyu mama anafunga kitambaa amekasirika sana, naonekana huyu pastor anataka sadaka zaidi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Pia nashukuru Mungu ambaye ameponya karani wetu na nyumba yake. Sio jambo kawaida hilo. Pengine wangekuwa sasa hawana miguu, pengine wangekuwa mili zao zimesaoza, lakini Mungu aliwaokoa na Mungu akawatoa kule. Pigeni Bwana makofi. Mara mingi tunapoenda kwa ibada zetu tunazuianga ulimi wetu kunena tu maneno ovyo ovyo, lakini mengine huwa tunayaguzia na tunaaminiki kwamba Mungu ndio huwa anasema tuyaguzie. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuliongea juu ya mburukenge, hiyo dada hata na bwana yake najua kuamini, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema Roho wa Mungu ambaye anafanya kazi ndani mwetu, yeye haturuhusu sisi kwenda kutoa nyungu ama kushika nyoka tukuonyeshe kwamba ndio hii nyoka. Bado kidogo. Lakini tukifika mahali tumuomba Bwana tuambie nyoka ako hapa, ama majini iko hapa, ama kitu fulani iko hapa, na tuombe Mungu kwa ukweli, lazima Mungu afanye jambo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. So leo nataka kuongea kuhusu manung'uniko na yanastajabisha kidogo, na kabla sijaombea, kabla sijahubiri hilo ujumbe ambalo Bwana alinipea usiku wa leo, acha nibariki matoleo yenu. Baba uishie milele, nasema asante kwa ajili yako. Asante kwa sababu ya sanduku la matoleo la nyumba yako. Watu wako Baba wametoa zaka, sadaka na wengine wametoa fungu la kumi. Baba, bariki maisha yao, kazi ya mikono yao uitakase. Ondoa ule roho ya mlaji, kemea roho ya mlaji ndani ya maisha yao, anayeleta magonjwa, anayeleta laana, anayefanya vita ndani ya maisha yao, Bwana akaweze kushindwa. Ona wengine hawajatoa Baba, si wamekataa, ni venye leo hawana kitu, bali tunaomba ukawabariki, wakutolee siku nyingine. Naposimama kwa ajili ya andiko lako, takasa andiko na unitie pumzi yako, unipe Roho wako Mtakatifu kunitawala. Napotumika mbele zako, ondoa maneno ya binadamu na ulete yako ya utakatifu, na ni kwa jina la Yesu nimeomba kwa kuamini, amen. Usiku wa leo, usiku wa kuamkia leo, mwendo wa saa 8:30 nilipokuwa mahali hapa nikasikia mvua ni kama inataka kunyesha, na wakati mvua inataka kunyesha, Bwana akaniamsha akanipeleka nje, na nilipoenda nje na nikarejea, nikawa nataka kuzungumza na Mungu, na Mungu akaniambia mambo ya ajabu sana. Kama utayasikia, kama utayaelewa, basi atasaidia maisha yako. Na Mungu mwenyewe akaniambia, ikiwa wewe ni mzazi ambaye unapeanga mtoto wako kila siku nyama, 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 siku ile ile nyama itakosha, utakosana na mtoto wako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mama, wale ambaye wanaendanga pengine sokoni, pengine wanafanya biashara za kuuza bidhaa vidogo vidogo, alafu kuna mtoto mdogo pale nyumbani, ukitoka sokoni unamletea mandazi, akuja mama, mama, unatoa ndazi unampatia mama, mama, unatoa switi unampatia. Siku ile utatoka sokoni bila kumpea chochote, itakuwaje? Eh? Hebu tuseme ukweli, nini itatendeka hapo? Sasa jiandae leo, vita iko kati yako na pasta na Mungu wako. Sema amen. Bwana akazungumza masi mkole. Uko wapi? Ako wapi? Ako Kuna vitu vya kutosha kwa hii nyumba? Toka hapo chini. Kuna roho mbaya sana anaandama ndugu yako. Mungu alimleta hapa usiku. So simama na ndugu yako. Usiposimama na ndugu yako, usema ni pastor hakusema. Pastor ndio huyo anasema. Amina. Bwana akanipa maandiko usiku huo, kitabu cha Hesabu 11. Bwana akanena na mimi, nikafunua kitabu cha Hesabu 11, nikaweza kusoma 12, lakini nitasoma 11 penye Bwana alianza na mimi, tukaenda na tukafika 13 na huyu Mungu. Hatimaye nikamwambia hapana, wacha nipumzike kidogo, majira yanapokuja nitaongelesha watu wako. Sema amen. Mungu akaniuliza tulianza aje? Kuna mtu analala? Ulipoingia evangelistic, ulipojua mlango unaitwa evangelistic ministry Sekeo, wewe vile ulikuja ulianza aje? Wengine chenye walianza kufanya waliwacha, walichoka. Wengine walienda, wengine walikasirika, wengine walinung'unika. Lakini venye walikuwa wananung'unika, walikuwa wananung'unika wakiwa mbele za Mungu. Sema amen. Wengine walikuwa wafanyi biashara, wakasema sisi hatuwezi enda mikutano, watoto wetu watakula nini tukienda mkutano? Lazima tuende kazi, tusipoenda kazi watoto wetu watasoma aje? Bwana alisikia. Wengine wakasema sisi hatuna pesa. Mungu alisikia. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni mapesa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Sifuna icheke ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walinung'unika wakiwa mbele za Mungu. Walinung'unika wakikumbuka vitu ambazo walikuwa wanakula kwa Farao. Walinung'unika wakikumbuka zile nyama ambazo walikuwa wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Wakafika mahali wakapata katika maisha yao hakuna nyama. Wakafika mahali wakapata mahali penye wako hakuna maji, wakanung'unika mbele za Bwana. Sema amen. Ni nini sahi kimekosa ndani ya nyumba yako? Ni nini sahi kimepunguka ndani ya maisha yako mpaka umenung'unika mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unaenda mbele za Mungu mapema, ulikuwa unajiandaa mapema. Mami Yesu ifokwe. Saa hii umebaki na kulia na kunung'unika. Mungu naye aliwachilia moto ukaingia kwa mipaka yako. Kama ni biashara ulikuwa unafanyanga, saa hii haionekani. Biashara saa hii inakuingiza kwa madeni. Tena tayari saa hii wako karibu kuja kuchukua mali yako, maana ulinung'unika mbele za Bwana. Vile ulisema Mungu alikusikia, vile ulilalamika Mungu alikusikia, vile uliongea Mungu alikusikia. Hapa kuna kusema amen. Hapa amen hawezi patikana, maana tulifarakana na Mungu. Hakuna venye unaweza barikiwa vile mtumishi alikuwa anafundisha asubuhi, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
Ni nani alidanganya Wakristo? Ukipokea Mungu ati maisha ni starehe? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wanajua Mungu, lakini si wanakufa. Ni nini inaua watu? Ni nini inaua watu wa makanisa? Kunung'unika. Ni nini inaharibu biashara yako? Kunung'unika. Ni nini inaharibu ndoa yako? Kunung'unika. Ni nini inaharibu maisha ya mume wako? Kunung'unika. Mume akikupea hata shilingi 50 utaongea. 50 tunasema 50, mimi nataka 50. Unanichukua kama 50. Heri nikaenda kwa wale wanaume walikuwa marefu. Wako wapi sasa? Hawako. Sema amen. Kuna vitu tunafanya haziendi mbali ya maisha yetu. Kuna vitu tunatenda haziendi eza kuenda juu ya adui zetu, zinakaa juu yetu. Kuna vita tunapigana tukifikiri tunapigana adui, kumbe tunapigana sisi wenyewe. Bwana Yesu Yesu. Haleluya. Unaona venye unamegeanga mtoto wa jirani yako ugali kwa mkono, hata waka atamegewa ugali kwa jirani. Unaona venye unafukuzanga watoto wa jirani, hata wewe wako watafukuzwa kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe badala ufanye kazi ya Mungu, wewe unalalamika na kulia, wewe unasema siendi. Mungu anakuona by the way. Na Mungu anapokuona anaona umechagua biashara badala yake, sasa anaharibu hiyo biashara yako. Mungu anaona umechagua mtoto badala yake, Mungu anaweka magonjwa kwa mtoto ili uweze kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanne ambaye nataka nikupea hadithi yao kidogo, tukisomanga hii maandiko. Kuna mtu anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa baba wa Yusufu. Sema amen. Yakobo akienda kwa Laban, alipofika kwa Laban, maisha ya Laban ilianza kubadilika, mifugo ya Laban ikaanza kuzaana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa pia inataka mtu aliye na roho ya Yakobo, sio mtu aliye na roho ya Yuda. Maana Yuda anakula na wewe. Yuda alikula na Yesu. Yuda alikunywa pamoja na Yesu. Lakini wakati Yuda aliona mwanamke anapaka Yesu mahamri, yaani mafuta, anasema hii mafuta bei kali igeuzwe ipewe masikini. Roho ya Yuda ikiwa ndani ya kanisa, kanisa haiwezi endelea. Sema amen. Yuda hawezi enda kanisa maana sadaka ipitii kwake. Yuda hawezi enda kanisa maana hajahusishwa kwa mipango ya kutoa. Yuda hawezi enda kanisa maana fedha zimuhusu. Hiyo ni roho ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya tatu ni roho ya Yusufu, roho ya rasilimali, roho ya kutunza. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia kule kwa Potifa, anapelekwa jela, hajakataa Mungu wake, ameshikana na Mungu wake hapa kwa hapa. Mwanamke anamtaka kwa nguvu, anashika Mungu wake hapa kwa hapa. Tukipata roho ya Yusufu kanisani, hatutazaa watoto wa laana. Tukipata roho ya Yusufu kanisani, hatutahangaika ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anaulizwa tufanye nini Yusufu? Anasema miaka 7 inakuja ya shibe, miaka 7 inakuja ya njaa. Tujiandae kanisa, tujiandae. Lakini Yusufu mwenye ako hapa, nia yake ni vita, nia yake ni mdomo, nia yake masengenyo, nia yake ni pawa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Yusufu yenye.
Tunaona hapa roho ya nne inaitwa Yona.